Baada ya Simba Sports Club kuwemo katika mashindano ya Super Cup ambayo yalikuwa yakichukua timu nane barani Afrika, lakini jana kupitia peji nyingi za mitandao ya kijamii hususan ya Tan Football kwa maana TFF na peji mbalimbali zikimnukuu rais wa shirikisho la soka la miguu Tanzania Wallace Karia akizungumza kuhusiana na maandalizi na Super Cup kwa ujumla. Rais Karia kwenye nukuu yake ambayo amezungumza, wachambuzi wengi walimnukuu hivi: kikao cha juzi CAF tumeona Super League tuanze na timu 24 zote, yani timu nane kutoka kanda sita za Afrika. CAF itaamua namna ya kuzipata hizo timu nane. Kwa hiyo Rais Karia amezungumza na kile ambacho walienda kukifanya kwenye kikao cha CAF kuhusiana na Super League ambayo itaenda kuanza hivi karibuni, ambapo mwanzo ilikuwa ni timu nane, lakini sasa hivi wameongeza kufika timu 24 ambazo zitagawanywa katika kanda sita. Kama unavyofahamu, Afrika imekuwa na kanda sita. Kuna kanda ya CECAFA, ya COSAFA na kanda ya nafikiri Afrika Magharibi na Afrika ya Kati. Kuzijumlisha unaweza kuja kuzipata una kanda sita. Kwa hiyo CAF watajua utaratibu wa kuzipata hizo timu 24 katika hizo kanda sita. Watajua kila kanda inatakiwa kutoa timu ngapi ama kutoa timu ngapi kutokana na ukubwa wa kanda wao na mafanikio waliyopata. Kwa ukanda huu wa CECAFA, mwanzo zilikuwa tayari imeshatoka TP Mazembe na Simba Sports Club, lakini pia kuna taarifa ambayo wanasema kwamba huenda Young Africans akawa ni miongoni mwa timu ambazo zitapata nafasi ya kucheza Super Cup hiyo kwa mara ya kwanza ambayo inaenda kuanzishwa hivi karibuni. Kwa hiyo Wallace Karia, rais wa shirikisho, amenukuliwa hivyo na kusema kwamba CAF tayari wameshapitisha timu 24, ila utaratibu wa kuzipata hizo timu watajua wao wenyewe CAF, watatoa utaratibu wa CAF kwamba sisi tunahitaji timu kwa namna hivi na hivi na hivi kwa kigezo hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo Young Africans ni miongoni mwa timu ambazo zimepata nafasi hiyo ya kushiriki kombe la Super Cup endapo kama CAF wataamua kuzipitisha timu hizo kwenye upande wa CECAFA, kwa sababu timu ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye upande wa CECAFA ni ziko timu mbili ambazo ndio zipo kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Ukanda wa CECAFA ambao unaojumlisha timu kutokea upande wa Kongo, Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda na Tanzania na of course na Sudani, tunapata kanda ya CECAFA ambayo katika timu zote hizo ama katika hizo nchi zote hizo ni timu mbili tu mpaka sasa ambazo zipo kwenye timu nane barani Afrika kwenye hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho na timu nane ya barani Afrika kombe la shirikisho la CAF. Kwa hiyo kwenye upande huo Young Africans yeye akiwa ni miongoni mwa timu inatokea ukanda wa CECAFA akiwemo katika timu nane barani Afrika ambazo zipo kwenye hatua ya robo finali. The same Simba Sports Club ambaye yeye anatokea upande wa CECAFA ikiwa ni miongoni mwa timu nane zilizokuwepo katika hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo hii ni habari nzuri kwa Young Africans ambao walikuwa pia wana kiu ya kutamani kushiriki mashindano ya Super Cup ambayo mwanzo ile baada ya taarifa kutoka kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimepata nafasi ya kushiriki Super Cup, Yanga walijisikia unyonge wakaona haiwezekani, kwa nini Simba, kwa nini hivi? Kwa hiyo Simba na Yanga wote kuna uwezekano mkubwa wakashiriki Super Cup kwa kile ambacho wamekifanya sasa hivi. Ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya wonders vizuri sana, zote zipo robo finali, lakini pia kuwepo kwa robo finali na kuwa na asilimia kubwa kushiriki kombe la Super Cup imepelekea uwanja wa Benjamin Mkapa kufanyiwa marekebisho ambayo ili timu zikija ziweze kucheza vizuri. Miongoni mwa timu ambazo nane zilizokuwepo mwanzo kabla timu kuongezeka alikuwa ni Simba Sports Club, alikuwa Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, alikuwa yuko Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns. Hizo ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwepo. Alikuwa pia Horoya kutokea kule nchini Guinea. Hao wote walikuwa tayari miongoni mwa timu ambazo zitashiriki mashindano ya Super Cup, lakini sasa hivi kwa kauli ya rais wa shirikisho la soka la miguu Tanzania Wallace Karia na kusema kwamba kikao walichokifanya juzi cha CAF wamekubali kupitisha timu 28, timu 24 kwenye kanda sita. Kwa hiyo hiyo ni habari nzuri kwa Young Africans kuwepo katika mashindano ya Super Cup. Wacha tusubiri tuone ni namna gani CAF watatumia utaratibu wa kuhakikisha wanazipata hizo timu 24 kwenye hizo kanda sita. Kwa hiyo kwenye ukanda wa CECAFA tunafahamu yuko TP Mazembe, yuko Yanga, yuko Simba na yuko vilabu vingine kutoka Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Tusubiri tuone namna ambavyo CAF watakuwa na choice ya kuchagua hizo timu za kwenda kushiriki Super Cup.